Hamjamboni nyote, hamjamboni nyote, hamjamboni nyote. Karibuni katika Eternal Life Ministry. Karibuni nyote katika Eternal Life Ministry. Siku hii ya leo tuna mahubiri mengine ambayo bado tunaendelea na amri zake YEHOVAH, bado tunaendelea na amri zake YEHOVAH. Tukumbuke kuwa Mungu hakumpea Musa amri 10 pekee. Hakumpea Musa amri 10 pekee, alimpea amri kadha wa kadha. Alimpea amri mingi. Na hivi leo tunaenda kufanya maendeleo ya amri hizi. Tulikuwa na amri zingine katika episode 3, tukakuwa na amri zingine katika episode 2, na tukakuwa na amri zingine katika episode 1. Sasa leo tuko na episode 4. Leo tuko na episode 4 ya mahubiri kutoka Eternal Life Ministry Africa. Eternal Life Ministry Africa. Na hivi sasa tunapitia tu yale ambayo tunaenda kuzungumzia siku ya leo. Siku ya leo tunaenda kuzungumzia kuhusu amri zingine 5. Siku ya leo tunaenda kuzungumza kuhusu amri zingine 5. Na amri hizi 5 ambazo tunaenda kupitia siku ya leo ni mojawapo ni ya kwamba usimjaribu Mungu. Hiyo ndio amri ya kwanza ya kwamba usimjaribu Mungu. Usimjaribu Mungu. Amri ya pili ambayo tunaenda kupitia leo ni kuhusu umalaya na kuhusu mbwa. Tunataka kujua siku hii ya leo Mungu amesema nini kuhusu sadaka, amesema nini kuhusu umalaya, amesema nini kuhusu mbwa. Hiyo pia tunaenda kupitia siku ya leo. Hiyo ndio amri ya pili. Tumesema amri ya kwanza ni Mungu. Haitakikani tumjaribu Mungu. Tunaenda kupitia ukurasa mbalimbali kutoka kwenye Biblia tujue Mungu amesema nini kuhusu amri hii. Amri ya tatu na zile zilizosalia, amri ya tatu ni kuhusu nguruwe. Mungu anasema nini kuhusu nguruwe? Amri ya nne inaongea kuhusu damu ya wanyama. Mungu tunaenda kujua siku ya leo Mungu anasema nini kuhusu damu ya wanyama. Ni vipi inatakana tutii kuhusu amri hii. Na mwisho siku hii ya leo tunaenda pia kujua wanyama. Wanyama wako na mafuta na tunaona wanyama wengine tukiwachinja wako na mafuta. So tunaenda kujua siku hii ya leo amesema nini kuhusu amri hizi. Kuhusu amri hizi. Sasa tunaenda kujua pia kuhusu, tumesema amri zile zilizosalia ni kuhusu nguruwe, ni kuhusu damu ya wanyama na pia kuhusu mafuta ambayo ni ya wanyama, mafuta ya wanyama. Sasa tukianza bila kupoteza wakati, tukianza tunaenda katika amri ya kwanza ambayo inasema usimjaribu Mungu. Hii ndiyo amri ya kwanza ambayo inasema usimjaribu Mungu, usimjaribu Mungu. Na amri hii inaeleza kuwa wale ambao wanamwabudu Mungu, wale ambao wanamheshimu Mungu, wale ambao wanamuogopa Mungu hawastahili kwa njia yoyote ile kumjaribu Mungu. Hawastahili kwa njia yoyote ile kumjaribu Mungu. Kwa nini? Hii ni kwa sababu Mungu hataki yeyote ambaye anajua kwamba yeye ndiye muumba mbingu na nchi, yeye ndiye ametuumba sisi, hataki kujaribiwa. Hataki kujaribiwa. Hata wewe kama wewe ni mzazi na uko na mtoto na mtoto anakujaribu, Utahisi namna gani? Anakujaribu. Wewe acha nikuulize tu kwa mfano, ha? Mtoto akueleze ya kwamba kama kweli wewe ndio mama yangu, kama kweli wewe ndio baba yangu, kama ni kweli wewe ndio mama yangu, kama wewe ni kweli wewe ndio baba yangu, nifanyie hili na lile, utajihisi namna gani? Utajihisi namna gani? Na wewe ndio mzazi wake halisi, utajihisi namna gani? Sasa Mungu hataki sisi tujihusishe na mambo ya kumjaribu, kwa maana hii ni mambo ambayo inamfanya akasirike. Na tunaelewa kwamba Mungu akikasirika anachukuanga hatua mara moja, au anachukua muda, anatupa muda tuweze kuomba msamaha ili aone ikiwa atachukua hatua ama hatachukua hatua. Sasa tukienda katika mistari ya Biblia, tunaenda kujua ni vipi Mungu alisema vipi kuhusu amri hii. Tunaweza kupata mifano kutoka kwenye Biblia kuhusu amri hii. Ya kwanza tutaanza na ile hadithi yake ama historia yake Yesu baada ya kuwa baptized, baada ya kuwa baptized ama baada ya kuweza kubatizwa, baada ya kubatizwa alienda kule jangwani. Alienda kule jangwani, na alipofika kule jangwani alikutana na muovu shetani. Alikutana na muovu shetani, na yule muovu shetani akaweza kumjaribu, ambayo tunaita kwa Kiingereza temptations. Aliweza kumjaribu kuona kama yeye kweli ni ambaye anazingatia amri zake Mungu. Tunataka tuelewe kwamba mwana wake Mungu alipokuja katika dunia hii, naye pia ilibidi afuatilie amri zake baba yake Mungu Yehova. Sasa shetani alikuwa anamjaribu, akamjaribu mara ya kwanza akimwambia geuza mawe ikue mkate. Akamjaribu ya kwamba ukiinama chini uweze kuniabudu nitakupa hii miji yote, lakini Yesu akakataa. Na kati ya zile majaribu pia kuna ile ya majaribu ya kumjaribu Mungu. Yesu alijaribiwa ili amjaribu Mungu. Kivipi? Twende katika kitabu cha Luka, Luka mlango wa 4 mstari wa 12. Luka mlango wa 4 mstari wa 12 ambao unasema, Yesu akamjibu Shetani. Yesu akamjibu Shetani akamwambia kwamba imenenwa kuwa usimjaribu Mungu. Imenenwa kuwa usimjaribu Mungu. Sasa katika Biblia tunaona kuwa imenenwa, imeandikwa. Yesu pia akamjibu Shetani akamwambia kwamba imenenwa kuwa usimjaribu Mungu. Shetani alikuwa anamwambia afanye nini? Shetani alimwambia Yesu Kristo, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, hivyo basi jitupe kutoka hapa juu mlimani. Walikuwa katika eneo la juu, akamwambia kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, jitupe na uende chini, kwa kuwa kama wewe ni mwana wa Mungu, Mungu atatuma malaika wake na malaika wake wataweza kukuokoa kwa mikono yao. Lakini Yesu akamkataza, akasema ya kwamba katika Biblia imenenwa ya kuwa usimjaribu Mungu, usimjaribu Mungu kwa jambo lolote, usijaribu Mungu kwa njia yoyote. Na pia hii hapa ndio tunaweza kukumbuka katika episode 3 tulipitia kwamba usinene jina lake Mungu ovyo ovyo bila sababu. Ha? Kama hukutazama episode 3 unaweza kupitia pale kwenye YouTube tuliweza kupitia amri hii ambayo usiweze kutumia jina lake Mungu bila sababu. Usitumie jina lake Mungu bila sababu. Maelezo zaidi kuhusu ile amri ya kwamba usimjaribu Mungu. Amri ya kwamba usimjaribu Mungu. Tulisema ya kwamba Yesu Kristo alijaribiwa na shetani ya kwamba amjaribu Mungu wa kujitupa kutoka katika eneo lililo juu. Na tunaenda sasa tujue Mungu alimwambia shetani Yesu alimwambia shetani ya kuwa imenenwa, imeandikwa ya kuwa tusifanye nini?
Tusimjaribu Mungu, na tunataka kujua sasa iko katika kitabu gani. Haya maelezo yako katika kitabu gani? Na ukienda katika kitabu cha Deuteronomy au Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 16. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 hadi 16, ambayo pia inaitwa Deuteronomy. Tunaambiwa kwamba usimjaribu Mungu. Ha? Hii ni maandishi kutoka katika Biblia. Tunaambiwa kwamba usimjaribu Mungu. Na tunaweza kuona hii ni jambo ambalo Mungu alinena kupitia kwake Musa ya kwamba wale Wanaisraeli wasimjaribu Mungu kama jinsi walivyomjaribu kule Masa. Mambo gani yalifanyika kule? Yalifanyika kule Masa. Masa ni eneo ambayo Wanaisraeli walipita walipokuwa wanatoka kule Misri, walipita kule Masa. Walipopita kule Masa, kulikuwa ni jangwa, na katika jangwa hii wakaanza kusikia kiu, wakaanza kuwa na ugomvi, na katika ugomvi huu ndipo wakanena maneno ambayo yalikuwa ya kumjaribu Mungu. Na tunaweza kupata dhihirisho kutoka katika kitabu cha Exodus. Enda katika kitabu cha Exodus ama kitabu cha Kutoka mlango wa 17 hadi Exodus mlango wa 17 mstari wa 7, Exodus mlango wa 17 mstari wa 7 ama Kutoka mlango wa 17 mstari wa 7 unasema, ambapo Waisraeli walikuwa na ugomvi, waliposhikwa na kiu na kukosa maji, na wakauliza, Mungu yupo nasi kweli? Waliuliza, Mungu yupo nasi kweli? Na jambo hili lilimkasirisha Mungu sana. Lilimkasirisha Mungu, lakini akawaonea huruma kwa maana walikuwa wana wa Israeli na alikuwa ameshaweka ahadi na mababa zao ambao ni Abrahamu, Isaka na Yakobo ambaye alikuwa anaitwa pia Israeli. Sasa walinungunika na wakaweza kuwa na ugomvi, wakasema ya kwamba kweli Mungu yupo nasi. Na huu ndio wakati Mungu alikasirishwa, lakini akawaonea huruma na akamwambia Musa kuwa atumie huo mkwaju aliokuwa nao agonge mawe iliyokuwa hapo karibu, na huo mawe ukatoa maji. Na hapo ndipo wakajua kweli kwamba Mungu yuko kati yao. Lakini tunaelezwa kwamba katika amri hii tusimjaribu Mungu. Amri ya pili ilikuwa usilete mshahara ya umalaya ama mshahara ya umbwa katika kanisa. Mshahara ya umalaya ama mshahara ya mbwa katika kanisa. Na hii tunaelezwa ya kuwa Mungu hataki mambo yanayohusiana na umalaya. Mungu hataki mambo yanayohusiana na mbwa kwa hali yoyote ile. Hii ni amri ambayo Mungu ametuamrisha kwa kupitia mtu wake au mtumishi wake Musa. Ametueleza kuwa hatutakani tulete mshahara ya umalaya, hatutakani tulete mshahara ya mbwa katika kanisa. Hatutakani tulete mshahara ya mbwa au mshahara ya umalaya katika kanisa. Na tunaona vizuri kwa kupitia yale matendo ambayo yalifanyika katika kule mji ya Sodom na Gomora, tunapata kwa ukweli Mungu alikuwa amechukizwa, alikuwa amekasirishwa na yale ambayo yalifanyika kule Sodom na Gomora, na ikamsababisha yeye kuchoma na kuua watu wale. Sasa tunaambiwa kwamba tusilete mshahara ya umalaya na mshahara ya mbwa. Na tunaenda kupata maelezo kutoka kwenye Biblia ambayo inatueleza kama ni kweli Mungu alituamrisha tufanye mambo hii. Sasa ukienda katika kitabu cha Deuteronomy mlango wa 23 mstari wa 18 ambayo pia inaitwa Kumbukumbu la Torati mlango wa 20 mstari wa 18, tunaelezwa ya kuwa usilete mshahara ya umalaya wala mshahara ya kuuza mbwa katika kanisa, kwa kuwa Mungu anachukia haya. Kwa kuwa Mungu anachukia haya. Mungu hataki mshahara ya umalaya au mshahara ya kuuza mbwa. Hapendi mambo haya kabisa. Mambo ya uasherati Mungu hataki. Mungu hataki kujihusisha na mambo haya na hataki pesa ya mambo haya. Na mbwa pia ni mnyama ambaye Mungu hamtaki. Tulipitia katika episode 4, tulipitia ile amri ambayo pia ni usimkule nguruwe, usimkule nguruwe. Na hapa pia tunaona pia mbwa ni mnyama ambayo Mungu hamtaki. Na tulipata maelezo ya nguruwe. Sasa maelezo ya mbwa, ukienda katika kitabu cha Revelation pia inasemekana kuwa, ambayo ni Ufunuo wa Yohana, tunaelezwa kuwa aenda katika kitabu cha Revelation 22, chapter 22 verses 14 to 15, Ufunuo wa Yohana mlango wa 14 hadi 15, ambayo tunaelezwa wakati wa siku za mwisho, ule wakati wa siku za mwisho Mungu kutakuwa na ile mji takatifu ambayo inaitwa kwa Kiingereza Holy City. Na hii Holy City kutakuwa na watu fulani, na tunaelezwa, ukisoma tunaelezwa ya kuwa waliobarikiwa ni wale wanaotenda amri zake Yehova, ili uzuri wao uwe katika mti wa uzima, katika mti wa uzima, na ili waruhusiwe kuingia katika jiji takatifu, ili waruhusiwe kuingia katika jiji takatifu, kwa kuwa kule nje kutakuwa na mbwa, wachawi, washerati na wanaoabudu sanamu na wote wanaopenda kutenda uongo. Sasa Mungu hapendi. Tunaona hapa kuna wachawi, tunaona kuna wauaji wanaoabudu sanamu pamoja na mbwa. Sasa tunaambiwa kwamba mbwa ni mnyama ambaye Mungu hataki. Ni mnyama ambaye anaweza kuwa na roho chafu ndani yake. Mapepo yanaweza kuishi ndani ya mbwa. Sasa tutakani tujihusishe na wanyama kama nguruwe na wanyama kama mbwa. Nataka tuwaepuke kabisa, kwa sababu mapepo wanaweza kuwa ndani yao na wanaweza ishi ndani ya wanyama hawa. Sasa hii ndio amri ambayo tunaambiwa kwamba usilete mshahara ya umalaya na mshahara ya kuuza mbwa. Na tumepata ufunuo kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 18, mlango wa 23, mlango wa 23 mstari wa 28. Na pia tukienda katika kitabu cha Revelation pia tunapata huu ufunuo. Tunapata ufunuo katika mlango wa 22 mstari wa 14 hadi 15. Tumekwisha pitia ile amri ya kwanza ya leo ambayo tumesema ni usimjaribu Mungu. Amri ya pili siku ya leo pia tumesema usilete pesa au mshahara ya umalaya ama ukahaba kwake Mungu katika kanisa. Usilete mshahara ya kuuza umbwa katika kanisa, haitakikani. Sasa siku hii ya leo tunaenda katika amri yake ya tatu Yehova, ambaye amesema nini kuhusu nguruwe. Tulitaja nguruwe, sasa tunaenda kujua anasema nini kuhusu nguruwe. Na nguruwe tunaweza kupitia yale hadithi ambayo sisi wote tumesikia. Kuna wakati Yesu Kristo alikutana na mtu ambaye alikuwa ako na roho chafu. Ukienda katika kitabu cha Agano Jipya, New Testament, tunakumbuka kuwa Yesu Kristo alikutana na mjamaa mwingine ambaye alikuwa na roho chafu, ambaye alikuwa na mapepo, na mtu huyu alimuita Yesu Kristo amsaidie. Lakini baada ya Yesu Kristo kukashifu haya mapepo, kukashifu haya maovu, roho ya uovu, haya mashetani, akamwambia tafadhali usitupeleke jehanamu sasa hivi, turuhusu tuingie katika wanyama hawa ambao walikuwa wako pale karibu wanakula nyasi. Sasa kulikuwa na nguruwe pale kando. Yesu akawaamrisha wale mapepo watoke mara moja na waende waingie katika yale manguruwe. Na walipoingia katika manguruwe wale, waliweza kuingiza hao nguruwe ndani ya mto mara moja, na wale watu wakashangaa, wakakuwa na mshtuko, ni nini inafanyika? Sasa yule jamaa ambaye Mungu Yesu Kristo alimkuta alikuwa ako na mapepo mengi, walikuwa wanaita katika Biblia legion, yaani walikuwa wengi ndani ya mtu yule ambaye alikuwa anaishi katika maeneo ya kule makaburini. Sasa tuna hapa ndio mara ya pili ambapo tunaona mambo kuhusu nguruwe, na jinsi mapepo haya yaliingia katika nguruwe tunaweza kuelewa. Tumeona mara ya kwanza Yesu Kristo, Mungu amekataza mambo ya umbwa. Na kuna sababu Mungu anakataza wanyama hawa Haitakani, kuna wanyama fulani ambao binadamu wanaruhusiwa kula na kuna wale ambao hawaruhusiwi kula. Na tumepitia mmoja ambayo ni mbwa, na sasa hivi tunapitia mwingine ambayo ni nguruwe. Amesema kwa amri ya pili ya kwamba usilete sadaka ambayo ni mshahara ya kuuza mbwa. Hataki kabisa. Hataki pesa hiyo, hiyo ni pesa chafu kwake Yehova. Na sasa tunaambiwa katika amri ya tatu ya kwamba usifanye nini? Usikule nguruwe. Usikule nguruwe. Na tunaenda katika Biblia tujue Biblia inasema nini kuhusu amri hii ya kukula nguruwe. Sasa tunaenda katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Fungua kitabu wewe kama unatazama hapa, unaweza pia kupitia uone kama ni kweli ambayo nasema, kwa sababu kuna Biblia ambayo unaweza pia kupitia udhihirishe ya kwamba ni hakika mambo ambayo nasema. Enda katika kitabu cha Mambo ya Walawi inayoitwa Leviticus chapter 11, Leviticus mlango au Mambo ya Walawi mlango wa 11, Mambo ya Walawi mlango wa 11 ambao unasema ya kuwa mlango wa 11 mstari wa 7 hadi 8 ambao unasema ya kuwa na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato na ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hatafuni chakula kwa mara ya pili, yeye ni mchafu kwenu. Yeye ni mchafu kwenu, na haitakikani. Yeye ni mchafu kwenu na msikule mnyama huyo. Narudia tena, inasema na nguruwe kwa sababu yeye ni anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hatafuni chakula kwa mara ya pili, yeye ni mchafu kwenu. Msikule mnyama huyo wala msiguze mzoga yao, kwa kuwa ni mchafu kwenu. Yaani Mungu anasema mnyama huyu ni mchafu kwetu, ni mchafu kwetu, haitakikani sisi tukule mnyama huyu. Sasa pia tunaenda katika amri nyingine. Sasa haitakikani tukule nguruwe, na tumeona mfano kupitia kwa hadithi yake Yesu Kristo, na unaweza pia kupitia mwenyewe usome katika kitabu cha Leviticus mlango wa 11 mstari ni wa 7 hadi 8. Leviticus chapter 11 verses 7 to 8. Sasa tunaenda katika amri ile ya nne ambayo inasema, amri ya nne ambayo inasema ya kuwa usikunywe damu ya mnyama yeyote, usikunywe damu ya mnyama yeyote na usikule hiyo damu. Usikunywe damu wala usikule, usikunywe damu wala usikule hiyo damu. Na tunaona kuna jamii mbalimbali hapa Kenya. Tunaona kama wale wa Masai, nimeona kwa mara nyingi pale televisheni wanafanya jambo hili, wanakunywa damu. Tunaona hata watu wengine wanakunywa damu, tunaona wanatayarisha chakula kwa damu, wanachukua damu ya mnyama, na hii ni jambo ambayo haitakikani. Hii ni jambo ambayo haitakikani, na Mungu amekataza katika amri hii ambayo tunapitia siku ya leo ya kwamba inasema usikunywe damu ya mnyama yeyote, usikunywe damu ya mnyama yeyote. Na kuna jinsi ambavyo anaeleza wakati wewe unamchukua mnyama huyu, unamchinja, unataka kumkula, unataka kumweka awe kitoweo, kuna jinsi Mungu anatueleza tufanye nini, tunaweza kufanya nini ili tuweze kuwa watu wake. Sasa tukienda katika kitabu cha Leviticus ambayo ni mambo ya Walawi, Leviticus, mambo ya Walawi mlango wa 17 mstari wa 13, Leviticus mlango wa 17 mstari wa 13 hadi 14 inasema hivi: mtu yeyote anayemwabudu Mungu na kumwogopa Mungu, ambaye amemshika mnyama au ndege ambaye huliwa, atamwaga damu yake na kuifunika na mchanga. Hii ni Mambo ya Walawi mlango wa 17 mstari wa 13 hadi 14 ambao unasema mtu yeyote anayemwabudu Mungu na kumwogopa Mungu, ambaye amemshika mnyama au Ndege ambaye huliwa atamwaga damu yake. Unachukua hii damu yake na unaimwaga, alafu unaifunika na mchanga, unaimwaga chini kwenye ardhi na unaifunika na mchanga. Alafu hii ni kwa sababu maisha ya wanyama. Sasa tunaelezwa sababu. Hii ni sababu maisha ya mnyama au wanyama wote iko kwenye damu. Maisha ya wanyama wote yako kwenye damu. Maisha yake imeshikana na damu yake. Sasa maisha ya mnyama huyo imeshikana na damu ya mnyama huyo. Msikule damu ya mnyama yeyote. Msikule damu ya mnyama yeyote, na yeyote atakayekula nyama hii nitamuua. Mungu anasema atamkata, atamtoa kati ya watu wake. Sasa tumekatazwa pia mambo ya damu. Na tunaambiwa kwamba anatupia sababu. Kama wanyama, tumeongea kuhusu wanyama, tumeongea kuhusu nguruwe, tumeongea kuhusu umbwa. Na tumeona hapo kwa nguruwe, tuliona katika Biblia kuna mtu ambaye alikuwa na mapepo na mapepo zikaingia ndani ya nguruwe. Sasa unaweza kuwa unakula mnyama huyo na kuna mapepo ndani yake. Sasa mapepo yanatoka kwa huyo mnyama yanaingia kwako. Tumeona mapepo yanaingia ndani ya nguruwe. Na pia umbwa kuna, yaani Mungu akikataza mnyama yoyote ambayo ni mchafu kwetu, inamaanisha mapepo au muovu shetani anaweza kuishi ndani ya mnyama huyo, na haitakikani tukule mnyama huyo. Na tumeelezwa hapa tusikule damu ya mnyama yoyote, iwe ng'ombe, iwe kondoo, usikule huyo mnyama, kwa sababu maisha ya huyo mnyama imeshikana na damu yake. Damu yake ndio maisha iko ndani. Kama wewe binadamu, tukitoa damu yote, tutoe damu yote katika mwili wako, utaendelea kuishi. Yaani wewe maisha yako, nafsi yako iko kwa damu yako. Hata ndio tunaona kuna fununu ambayo pia inaendelea, imekuwa ikienezwa na nimesikia kuwa ukichukua damu yako umpatie mtu mwingine, yule mtu anaweza kuchukua zile tabia zako. Tunaona watu wanapata ajali, damu inachukuliwa. Sasa inatakana sana sana ni vyema unaangalia unachukua damu ya nani, kwa sababu kuna watu ambao imesemekana kuwa baada ya kuchukua damu ya watu wengine tabia yake inageuka kabisa, kwa sababu maisha ya mwenye damu hiyo iko ndani ya damu yake. Kila kitu, nafsi yake iko kwa damu yake. Kama kuna hadithi nyingine ambayo niliweza kusikia mahali ya kwamba kuna mtu mwingine ambaye alikuwa mzungu akapewa damu ya Mwafrika. Akapewa damu ya Mwafrika. Na sisi Waafrika tunajulikana kama watu wenye ambao tuko na nguvu, watu ambaye tuko na tuko mbio mbio, tunafanya vitu na nguvu na nafsi yetu ni iko namna hiyo. Sasa yule mzungu alipopewa damu hii ya Mwafrika, kulingana na hadithi hii, aliweza kugeuka kitabia, akaanza kukua yule ambaye ako hyper, akaanza kulingana na ile tabia. Sasa ndio tunakatazwa tusikule damu ya mnyama. Damu iko na nafsi, iko na tabia na maisha ya mnyama yule. Tukienda katika amri ya tano ambayo pia tulikuwa tunasema ya kwamba amri ya tano tunaelezwa ya kwamba usikule mafuta ya mnyama yeyote, usikule mafuta ya mnyama yeyote. Na tulipitia hii tukisema ya kwamba kuna watu wengi ambao tunawajua, hawa watu wanakuwa na ile tabia ambayo ni ya wanachukua mafuta ya mnyama yeyote yule, alafu wanatumia hiyo mafuta kupika, na hii ni jambo ambalo imekatazwa. Wanatumia mafuta kama ya ng'ombe, wanatumia mafuta ya nguruwe, unapika. Hii ni jambo ambalo limekatazwa katika Biblia. Haitakani utumie mafuta ya mnyama yeyote yule kupika, haitakikani. Na ukienda katika kitabu cha Leviticus, tunataka kujua kama ni kweli ambayo tunaambiwa kwamba usitumie mafuta ya mnyama yeyote kupika chakula ama usikule mafuta ya mnyama yeyote. Mungu ndiye ametuamrisha tusifanye hivi. Ukienda katika kitabu cha Leviticus ambayo ni mambo ya Walawi mlango wa 7, Mlango wa 7 mstari wa 23 hadi 24, tunaambiwa kwamba msikule mafuta ya ng'ombe, kondoo wala mbuzi. Mafuta ya mnyama yeyote msikule, ikiwa mnataka kukua watu wake Mungu, msikule mafuta ya mnyama yeyote. Hata kama mnyama amekufa, msikule mafuta ya mnyama yeyote. Na mnaruhusiwa kutumia kufanya mambo mengine, lakini msitumie mafuta hii kukula. Hii ni amri ambayo Mungu amekataza na haitakikani ujihusishe katika mambo haya. Sasa ukienda katika kitabu hiyo cha Leviticus mlango wa 7 mstari wa 23 hadi 24, tunaambiwa kwamba msikule mafuta ya ng'ombe, msikule mafuta ya kondoo, ya mbuzi au ya mnyama yeyote aliyekufa au kuuawa. Mnaruhusiwa kuitumia kufanya mengine, lakini msikule kabisa. Yeyote atakayekula mafuta ya mnyama yeyote nitamuua. Sasa Mungu anasema kwamba yeyote ambaye atakula mafuta ya mnyama yeyote nitamuua. Haitakani tukule mafuta ya mnyama yeyote, kwa sababu hii ni amri ambayo tumeamrishwa naye Mungu ya kwamba tusikule.